Kumkumbusha mtazamaji leo tumekutana hapa kwa ajili gani?
Leo nimealikwa kuwa mgeni rasmi kwenye mahafali ya kidato cha nne shule ya sekondari Magoza iliyopo kata ya Bonyokwa, Ilala. Yes.
Na tumeona katika risala kwamba moja kati ya vitu ambavyo uta support ama utachangia ni matundu. Labda pia tungeweza kufahamu ni matundu mangapi ambayo umejitolea kuisapoti shule hii, lakini pia na gharama zake.
Okay, matundu mawili, lakini pia kuna kupaka rangi ukuta, gharama zake ni kama milioni 2. Kwa hiyo sisi kama uongozi wa Kitambaa Cheupe ikiongozwa na mimi mkurugenzi tumejitolea kutoa milioni 2 cash kwa ajili ya ukarabati huo.
Ni kitu cha tofauti na hatujawahi kuzoea labda kuona sehemu kama baa Kitambaa Cheupe ama labda klabu kutoa msaada kwenye sehemu nyingine. Labda wewe ni kitu gani ambacho kimekusukuma ukaamua kuja hapa pia na kutoa msaada?
Watu hawajui tu elimu ni kitu, ni sekta nyeti sana, na namuunga mkono Mheshimiwa Rais Dr. Joseph Pombe Magufuli, anapenda elimu iwe juu, na hakuna taifa linaweza kuendelea bila kuwa na elimu. Kutakuwa kuna wapumbavu, kutakuwa kuna umaskini, kutakuwa kuna magonjwa. Kwa hiyo mimi biashara yangu inategemea watu wawe healthy, watu wawe na akili, madaktari wawepo. Kwa wao usipokuwepo hata biashara yangu itakufa. Na ndio maana sisi Kitambaa Cheupe tuna invest kwenye education.
Vitu vingi ambavyo vinakuwa vinaanza then baadaye hatuvioni mwisho wake. Labda utaratibu wa Kitambaa Cheupe ama kwako utaendelea kwa ajili ya kusapoti vitu kama hivi ama itakuwa ni hapa tumeishia leo?
Hapana, utaendelea. Na kuna watu ambao tunawasema hatujajitangaza tu, kuna watoto ambao tunawasomesha ambao hawawezi, wana uwezo mdogo, tunawasomesha. Tuna vitu vingi tunafanya. Sema leo tu imetokea kwamba mmejua, lakini vitu vingi sana tunafanya chini ya carpet. Kwa hiyo jibu lake ni kwamba utaendelea leo, kesho na kesho kutwa inshallah tukiwa hai.
Labda kitu cha tofauti kingine ama chochote cha kuwashauri ambao wanafanya biashara kama ya kwako, baa ama klabu, kuweza kujitokeza kwenye jamii kusaidia vitu kama hivi, una kitu cha kuambia?
Ni muhimu sana. Sisi wafanyabiashara, watu wanakuja kutusupport kwenye biashara zetu sana, hasa sisi wafanyabiashara wa bar. Kwa hiyo giving back to the community is very important. Lazima kurudisha kwenye jamii, kusaidia jamii ni kitu muhimu sana. Na kwa hiyo nawashauri wafuate nyayo zangu kwa ambao hawafanyi. Japo najua wengine wanafanya, lakini ambao hawafanyi wafuate nyayo zangu.
Kuna mtu anatuangalia ameona ni mtoto wa King Kiki, labda na kuna habari zilikuwa zimesambaa kwamba mzee anaumwa, labda ni anaumwa na nini na sasa hivi anaendeleaje?
Okay, baba alifanyia operation ya pingili za mgongo, shingo huku juu. Alifanyia operation, operation ilienda vizuri. Sasa kwenye operation inabidi aendelee kufanya mazoezi, yuko nyumbani. Kwa daktari ametushauri aendelee kukaa nyumbani huko anafanya mazoezi taratibu taratibu atarecover. Lakini yes, anaumwa, lakini anaendelea vizuri na tunaamini Mwenyezi Mungu atamponya.
Wewe tunaokuona ni mtoto wangapi wa King Kiki?
Mtoto wa pili kutoka mwisho.
Na wote wangapi wapo?
Wako 7.
Chochote cha kuambia wadau na wapenzi wa Kitambaa Cheupe ambao wanafika pale?
Kitambaa Cheupe ndio hit place right now, ndio sehemu ambayo ina hit sasa hivi, burudani za kipekee Monday to Monday, vyakula vizuri, vinywaji vya baridi vya moto. Kwa hiyo karibuni sana Kitambaa Cheupe Tabata Lewis, nawakaribisha sana.
Lolote la mwisho la kumalizia?
Nawapenda, karibuni sana. This Friday DJ Omicris atakuja Kitambaa Cheupe.
Asante.